Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tusimweke Mungu shahidi wa uongo. Tusimtumie Mungu kama shahidi wetu wa uongo. Kuna tabia moja ya watu kujificha au kuficha maovu yao kwa kumtumia Mungu. Mtu anafanya jambo fulani baya, lakini anasimama kidete kujitetea na kumweka Mungu shahidi. Utamsikia mtu akisema, sijafanya, shahidi yangu ni Mungu. Lakini baadaye akibanwa vizuri, anakubali kwamba yeye kweli ndiye aliyefanya jambo lile. Mwingine anapotuhumiwa kwa kosa ambalo kweli amelifanya, atajitetea kwa uongo hata kujiapiza kabisa akisema, sijafanya, Mungu aniue. Mungu asinifikishe niendako ikiwa kama kweli nimefanya. Haki ya Mungu sijafanya. Lakini kumbe pamoja na yote haya anadanganya. Mtu anafukuzwa kazi kwa uzembe au anakosa kupewa kitu kutokana na ukorofi wake, lakini badala ya yeye kujirudi na kukubali kuwa yeye ni mkosaji, utamsikia akisema, nitalia na Mungu wangu, nitalia na Yesu wangu wa Ekaristi, nitapiga goti na Mungu atajibu mapigo. Wenzetu Wahindi wana neno wanaloliita karma, kwamba kila baya tunalolifanya au kila neno baya tunalolisema bila kutafakari linaweza kuturudi sisi wenyewe. Utaona kila mara tunaona tumeonewa hata pale tunapofanya ukorofi. Hatutazami makosa yetu, bali tunaona wengine ndio waliokosa, na mbio mbio tunamchomekea Mungu tukidhani Mungu wa haki haoni mwenye makosa ni nani. Kwa ujumla, sio vyema kumtumia Mungu katika unafiki wetu wa kujitahidi kujionyesha tupo lakini tusivyo, au tunapoficha makucha yetu. Mungu mwenyewe ameamuru usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Na hii tunaipata kutoka katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 7. Kwa kifupi, Mungu anakataza kulitumia jina lake vibaya. Haimaanishi tumekatazwa kumtaja kwa sifa na utukufu wake, lakini ni muhimu kusisitiza kuwa Mungu sio wa kufanyia dhihaka au wa kuchezea makida makida. Vilevile Yesu anatufundisha tusiape kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu na hata kwa chochote alichokifanya Mungu, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 34 mpaka ule wa 36. Utamsikia mtu akitaka kuthibitisha maneno yake, anamweka Mungu shahidi akisema, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Au unakuta mtu anasema jambo na mwingine anamtaka aape ili kulithibitisha, anamwambia apia. Hata wakati mwingine utamsikia mtu akisema, lete Biblia nitaapa kwa njia yake. Wengine wanafanya kweli kabisa kwa kuapa au kujiapiza kwa Biblia au misalaba. Ni makosa makubwa, kwani Mungu amekataza kufanya hivyo. Alichokikataza Mungu tusikifanyie mzaha, maana Mungu hafanyiwi mzaha, Wala hachezewi makida makida. Yesu anasema maneno yetu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Tujitafakari kwanza kabla ya kuendelea. Je, ni mara ngapi tumemweka Mungu kuwa shahidi wetu wa uongo? Tujue Mungu hafanyiwi dhihaka wala hachezewi makida makida. Asanteni.